Kwa nini ilikuwa safari ya kifo?
Baada ya yule alikuwa anatusindikiza kurudi, tukabaki wenyewe na kuanza safari yetu. Baada ya kuanza safari yetu, tulitembea kwa siku ile, tukalala salama. Ilipofika usiku, kesho yake nahisi nilikuwa ni mchana, maana kwa hatujui ni kwamba ilikuwa ni saa ngapi, lakini ilikuwa ni mchana, maana jua lilikuwa jua ni kali sana. Na hapana, tulikuwa na saa wala tulikuwa, ila tulikuwa tunakisia kwa sababu jua lilikuwa naliona jua kali, basi tulikuwa tunasema ni mchana.
Ulikuwa na saa?
Kikiingia kiza basi tunasema ni usiku. Baada ya jua kuwaka vile, kwa sisi tukasema ni mchana.
Ilikuwa kali sana.
Jua lilikuwa ni kali mno.
Haya, huo mchana
Kwa mchana ule, maana tulikuwa tunatembea kwa pamoja hivi, maana ilikuwa ni porini. Kadri tunavyozidi kupiga hatua, tunazidi kuingia porini sana. Na ni pori lilikuwa linatisha mno. Kwa wingi wetu tulikuwa tunajiamini vivyo huko, tukimuomba Mungu atusaidie safari yetu tufike salama. Sasa kuna sehemu tulifika, kila tunapopiga hatua nyuma yetu tulikuwa tunahisi kama kuna kitu kinatunyemelea. Tukigeuka nyuma hatukioni kitu. Basi tunapiga hatua hivyo hivyo huku tukimuomba Mungu na tukijifariji kwa kupiga stories hapa na pale. Hakupita muda mrefu akatokea simba, akaruka, akamrukia mmoja kati yetu. Kwa kweli kwa nyuma, yani alikuwa ni ana timing, labda niseme hivyo, huwezi kunielewa.
simba alitokea kwa mbele kwa nyuma.
Alikuwa timing na akaruka na akamvamia mmoja wetu. Sikufichi, yani kwa kweli hata nilivyokimbia sijui nilikimbia kimbia vipi, nilijikuta nipo juu ya mti. Sikuwa mbali sana na eneo la tukio. Na kuna wenzangu wawili nao walipanda mti mmoja na wengine wakapanda miti ya karibu pale.
Kwa nini mlipanda kwenye miti na badala kumsaidia mwenzenu?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, yani nilijikuta nimekimbia, nilitamani sana nimsaidie, sema sikuwa na uwezo, ningemsaidia vipi sasa na yule ni simba.
Mlishindwa kupambana na simba.
Kwa kweli kwa muda ule hakuna mtu ambaye angeweza kupambana na yule simba. Tujikuta wote tumekimbia na tukimwangalia mwenzetu anakufa mbele ya macho yetu.
Katika mti ambao ulikuwa umepanda wewe, ulikuwa ni sehemu ambayo unaweza kumuona yule mtu ambaye alikuwa yuko anashambuliwa na simba pale?
Nilikuwa namuona, maana nilikuwa ni sio mbali na pale, na nilipanda juu mno kwa vitu vilivyokuwa chini chini kwa karibu pale, vyote nilikuwa naviona vizuri kwa macho yangu mimi. Basi nikawa namuona mwenzangu anatapatapa pale, simba yule akimniga shingo, akimjeruhi pale. Tukawa tuna jinsi hivyo, tukamuona yani ndio hivyo simba yule. Baada ya muda mfupi akaanza kumburuza huku akiondoka naye.
Ondoka naye.
Akaondoka naye kwa sababu nilikuwa ni juu, nipo juu sana, kwa hiyo yani kwa eneo lile kwa umbali fulani kwa nilifanikiwa kuona. Kwa nikaona mpaka anatokomea naye, kapeleka huko huko akimburuza.
Pole sana.
Shapoa. Na hakuna ambaye alishuka kwa siku ile. Tulishinda wote juu ya miti, hakuna ambaye alikula wala kunywa. Tulishinda kila mtu kwa mti ambao aliopanda, ndio mti ambao tuseme ndio kitanda chake kwa siku ile. Kwanza hatukushuka, na sisi tulikuwa hatujui ni saa ngapi.
Kushuka.
Kwa jua kali lile tukavumilia, jua kali likatuakia mpaka tukaona kiza kikiingia, na kila mtu akalala pale pale mpaka palipo pambazuka. Tukaamua kushuka. Tukashuka, tukakusanyika kwa pamoja, tukaanza kujadili tufanye nini kwa msitu ule jinsi ulivyo. Basi mwenzetu mmoja akatoa wazo kwamba tutembee kwa umbali mrefu, maana kwa eneo lile tulikuwa tuna uhakika kabisa kwamba kutakuwa kuna simba zaidi hata mmoja, kwa sababu ni maeneo yalikuwa yanatisha mno.
Mlihisi pengine kunaweza kuwa kuna simba wengi zaidi au?
Na tulihisi kwamba kutakuwa kuna simba wengi, na sio simba tu, maana kama iliwezekana kuna simba basi mnyama aina yoyote mkali ambaye anazuru tunahisi alikuwepo. Kwa hiyo tukaanza safari yetu, tukatembea kwa umbali mrefu mno.
Kwa kutoka eneo lile kwamba tukajipa matumaini kwamba tunapata sehemu, labda tunahisi tukapata sehemu salama zaidi. Ila kadri inavyozidi kwenda tulizidi kupata mitihani
Kwa hiyo mli baada ya pale mkaanza safari ya kutembea umbali mrefu zaidi ndio mkihofia hao simba.
kwa kweli, na tulipata hadi nguvu za kutembea kwa siku ile baada ya kumuona mwenzetu amefariki. Maana
Ilikuwa ni uoga sasa. Uoga ukawapa nguvu.
tulipata nguvu kwa kweli, maana hata yani wewe ndio ungelikuwa ni mimi upo juu ya ule mti, ungemuona jinsi alivyojeruhiwa tumboni, utumbo unaning'inia, anamvuta. Kwa kweli sijui ni kwa
Pole sana.
yani hivyo.
Sasa kwa utaratibu wa sisi binadamu wa kawaida, huwa tuna utaratibu wa kustiri watu mtu anapofariki. Nyinyi kuna kitu ambacho mlikifanya labda baada ya kukucha, labda kufuatilia kujua mwenzetu labda mwili wake hata umewekwa wapi, hata muufukie, au hamkufanya hicho kitu?
Kwa kweli hakuna ambaye alifikiria, ambaye alithubutu kufikiria kitu kama hicho. Maana kila mtu alikuwa na, kwanza tungelikuwa na uwezo hata tungepaa, yani tungeenda mbali tofauti, yani tofauti na eneo lile. Maana eneo lile hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani kukaa eneo lile. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani kwa kweli.
Baada ya hapo ikawaje?
Tuliendelea na safari yetu. Tuliendelea na safari, tulitembea sana. Na kadri ya siku inavyozidi kwenda, tunavyozidi kutembea, tulikuwa tunazidi kuishiwa nguvu na tunachoka. Tulitembea takriban kama siku mbili mbele. Siku mbili hizo tulikuwa tukilala juu ya miti kwa kuhofia wanyama wakali wa msituni. Kwa kweli tulikuwa tuna hofu kubwa. Tulikuwa na hofu kubwa kwa kweli. Yani kila siku inavyozidi kwenda yani hofu ilikuwa inazidi, maana kila tunavyozidi kutembea tunazidi kuingia katika msitu mzito. Msitu mzito, msitu wa kutisha. Basi tulivyolala siku ya pili yake ile juu ya mti, kama kawaida kufika alfajiri tukaanza safari. Tulitembea, tulitembea, tukafika sehemu tukaanza kuona nyayo za binadamu. Kwa kweli kidogo tuliingiwa na faraja kwa kuhisi labda miguu ya binadamu.
Mkaanza kuona miguu ya watu.
Tukaanza kuingia faraja kwamba tulihisi tunakaribia kijiji mbele yetu. Tuliingia matumaini, ila tulitembea kwa umbali fulani kwa kufuatisha zile nyayo kwamba tulihisi tutakikaribia, tutakipata kijiji. Katika kutembea kwetu, maana tulikuwa tunatembea kwa pamoja kimstari hivi, pamoja kwa hofu, japokuwa tuna matumaini lakini bado hofu ilikuwa bado ipo.
Mko pamoja.
Tulikuwa tukitembea pamoja kimstari tukiongozana. Katika kutembea tembea, kuna mwenzetu mmoja alikuwa ametangulia mbele. Alikuwa yeye wa kwanza, nikifuata ni mimi, wa pili yake nilikuwa ni mimi. Bwana yule alifika sehemu kuna kama majani majani hivi. Alipiga hatua, nilivyomhesabia kama hatua 4 hivi. Tulikuwa tunachana kama hatua 4. Maana tulipokuwa tunatembea tulikuwa tunaachana hatua 4 4, yani kama hatua 4 hivi kwa kukadiria. Alikuwa yeye wa kwanza na ifuata ni mimi. Kuna sehemu kwa kama kuna majani majani fulani hivi, yani kwa haraka haraka mtu huwezi kuelewa chochote. Unahisi tu ni barabara imepita. Sasa bwana yule alikuwa nilivyoona aliinua mguu, alikuwa anapiga hatua. Kupiga hatua nikaona anaenda mzima mzima, yani alifikia tuseme chali chali. Nikasikia kelele ambayo ilinishtua, yani ilitushtua kiufupi. Nilisikia kelele mama, yani kelele ile ilinisisimua na nikasimama, sikuweza kufanya chochote huku nikitetemeka na kuzidi, yani nikazidi kujawa na hofu na kushindwa nifanye nini kwa muda ule.
Alifanyaje?
Nikasikia mama, mama, na akazidi kulia. Tukazidi kuingiwa na hofu, tulitulia kwa dakika kadhaa kwamba tukashindwa tufanye nini, na hatukuona mwenzetu kaenda wapi, ila tuliona kwamba kaenda kwa chini, kwa chini.
Kadumbukia chini.
Ikabidi kwa kile haraka haraka nikaona kuna mti mrefu mrefu, nikashika ule mti na kwanza, kwa sababu nilikuwa na hofu, kwa hiyo ikabidi nijiongeze yani. Katika kupapasa papasa nikaona hamna kitu chochote. Na papasa ndo nainua mguu wangu Naweka, napapasa, naweka. Na wenzangu wote wakanifuatisha. Baada ya kufika pale, yani nilichofanikiwa kuona kwa haraka haraka kwamba ni miti ambayo nahisi ilikuwa ni sehemu ya, labda naweza kusema ni mtego wa wanyama. Maana kuna miti sio chini ya mitano ambayo imechongwa mbele kama tuseme mkuki, ilimuingia ilikatokeza kwa mgongoni huku. Yani tukashindwa tufanye nini. Baada ya yule mwenzetu kushuhudia kwamba amefariki pale katika eneo lile, tukawa tuna jinsi kuendelea tuna safari, ila kwa tahadhari kubwa, kwa kukagua njia kwa kutumia mti. Kila unapoweka mti unapotoa ndo unaweka mguu.
Mlitumia hivyo sasa.
Ikabidi tutumie hivyo. Na baada yeye kwa sababu yeye alivyofariki yeye alikuwa mbele. Kwa mimi ndo nikawa mbele, maana nilikuwa ndo yeye nafuata mimi. Ikawa sasa kama ndo kiongozi wao ambao naongoza safari. Basi safari ikaendelea. Ila kabla ya hapo kuna mwenzetu tangele siku ya pili alikuwa ana hali nzuri sana kiafya, maana alikuwa kila baada ya muda tukitembea kidogo analalamika kwamba hajisikii vizuri.
Mwenzenu mmoja.
Mwenzetu mmoja, maana yeye alikuwa na mwili mnene mnene tofauti na sisi wengine. Kwa kweli alikuwa analalamika sana, ila tulikuwa hatuna jinsi kwa sababu hata dawa tulikuwa hatuna pia.
Mkuchukua dawa?
Hatukufanikiwa kukumbuka dawa. Tulikuwa tunatembea bila dawa. Kwa hiyo tukawa hatuna jinsi. Sasa bwana yule ikadi siku inavyozidi kwenda, kumbe na yeye hali yake kanazidi kuwa mbaya. Baada ya kifo cha yule mwenzetu kwenye shimo pale kuendelea, tumshukuru Mungu kwa pale tulitembea salama, ila usiku kama kawaida tukalala juu ya miti kwa hofu kubwa. Kwa hiyo pambazuka kama kawaida, tukaanza na safari, ila kwa kanuni yetu ile ile ya kupapasa na kutembea kwa hofu kubwa kwamba itatukuta kama iliyomkuta ndugu yetu yule. Ndugu yetu kafika sehemu, kuna sehemu tulifika, yule ndugu yetu ambaye nilikwambia ni mnene alikuwa analalamika kwamba anajisikia vibaya sana na kushindwa kutembea. Basi akaanguka chini. Kuanguka chini, mimi ikabidi nimchukue, kamweka miguuni mwangu na kumuuliza, vipi ndugu yangu? Alikuwa anaongea kwa akilia kwamba sitoweza kuendelea na safari, kwamba anajisikia vibaya sana na amechoka. Na kwa jinsi tulivyokuwa tunajisikia sisi wote, tulikuwa tuna nguvu za kumsaidia, labda tuseme labda tumbebe. Basi tukawa tuna jinsi, naye akitusii na kutusisitiza kwamba tuendelee tuna safari.
Maneno gani ambayo alikuwa akiyatamka sana?
Yeye alikuwa akituombea kwa Mungu kwamba sisi tufike salama, kwamba yeye kwa imani zake aliamini kwamba safari yake ndio imeishia pale.